Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Wacha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini. Mama Brenda. Kaa chini hapo. Nataka uniambie sasa. Nani amekupea ruhusa ya kuninyoa bila ruhusa yangu?
Ugeitikia.
Na utaongea.
Ugeitikia.
Nani alikupea ruhusa uninyoe nywele?
Ugeitikia.
Nani alikupea ruhusa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hapana, mimi sitaki waende kwanza.
Haya, be straight. Niambie unataka aje. Be straight. Niambie wewe unataka aje. Nimekuja hapa lakini ile kitu yenye siwezi itikia, there must be protocols. Huwezi ita watu wa media asubuhi ati oh, mkuje mnisaidie. Umesaidiwa hata utawaambia wewe ni mgonjwa wapi surely.
Sasa wewe kwa sababu unajua kila kitu, na that's why nimekuita ukue hapa pia.
Surely na ndio hapo ninakuuliza surely.
We have to solve his problem. Lazima acha nikalie hii.
Kwa kuna mtu.
Hakujafungwa si nikutolea kiti?
Acha nikalie tu hii. I'm okay.
I were to be honest.
Unajua tulianza kama maadui, lakini we are now friends.
Sasa nimemuita hapa because naona kwenye anafanya kazi na ile ujuzi yako nayo, haiwezi kosa kitu ambayo anaweza, hakuwezi kosa njia hapo.
Na wewe Samaritan ukaona njia yenye mtapata ni kuomba msaada na hata hamjui mko wagonjwa wapi.
Daktari alikuwa ametuambia aje?
Kama ashaikuwa na condition.
Amewahi kuwa nayo. Listen. By the way, this guy alikuwa na weight. Ako ka condition ndio imetuma aka lose weight hivi. Though na hata yeye vile alienda huko Garissa si mtu alijiangalia vizuri, ukitoka hapa huku unatoshana hivi. True or false?
Sikatai, kweli, kweli.
Si ni ukweli? Aya, amerudi tena. Kurudi hapa tena, even your last scan, that thing was normal. The last time ukienda, tuanzie hapo, the last time ukienda hospitali ulikuwa na shida ya nini na nini?
Ilikuwa tu hiyo shida, lakini sijakuwa nikisikia by the way.
Huyu akienda hospitali by that time aligain weight abnormally kabisa, though alikuwa mkubwa, aligain abnormally kabisa kabisa. Kabisa kabisa, alikuwa mpafu kabisa kabisa. Ile sasa ikabidi aende hospitali. Ndio akaambia thyroid yake haifunction vizuri. Kuuliza daktari is a condition, si eti ni ugonjwa, it's a condition. So hiyo ni kitu ata manage. Si kitu atakiwa, ni kitu ata manage. Unanielewa? Aya, now looking at this guy vile anatoshana hivi, surely. Baba Brenda, uko na kitu ingine na kusumbua ni mimi sijajua.
Hakuna kitu kingine anisumbua.
Na imekupea panic shot mpaka ukaita huyu.
Sasa ningefanyaje Mama Brenda? Ningeambia nani?
Ni mimi ungeniambia mimi na hatugesubua huyu ka ungeanza na mimi.
Na mimi naona unajua na deal na mambo ya mafamilies. Na naona kuna watu pia wamesaidika pia na hii kazi yake, nikasema acha nimuite kabla aende Nairobi, tukuwa tumepanga kitu. Angalau akienda tutakuwa na hiyo conversation. Wewe unajua ile pesa mimi napata, kisema ni kuingia kwa matibabu sasa tena ile pesa haiwezi tosha.
Surely, ukweli ilitucost kabisa kabisa kabisa.
Na si alisema anaweza nunua nini 5 acres za land. Kwa nini usitumie hiyo pesa tena kwa matibabu?
Samaita, unajua kitu moja, wakati kuna vurugu kwa nyumba, you do everything as a man kutuliza bibi yako. And that's what I did.
And that's why I'm not buying that story. Story hapa ni ati Samaritan, by the way it was costly. But usisahau huu mtu ako na insurance ya job. Ukweli. By the time twende the public, you have a family, I have a family too. Tumejaribu ikatushinda yote. Ikabaki tumeenda kuitisha hao wengine. Kuna kitu mnaweza hapa watu waenda kuona ni scam.
Kweli?
Ionekane ni kaa scam.
Hujaenda kwa daktari, daktari akasema nini nakusumbua. Hujafanya nini ikakuwa ni nini. Just uamke tu asubuhi uite watu just because you know one media guy, umuite na umwambie uko mgonjwa ama nani. Hiyo ina make sense?
Mama Brenda, mimi nitaka suluhisho, si kutaka mambo mengi, nitaka ili nipate suluhisho pia.
Sasa suluhisho yenye unataka ni?
Niweze kusaidika, niweze kupata matibabu haraka iwezekanavyo.
Wewe vile unajisikia kabisa kwa mwili yako unajisikia mgonjwa.
Hata mimi nasikia kitu kwanza inaniuma sana.
We can't air something yenye hujaenda ukapimwa na ukajulikana.
Ikajulikana, yes. I think I'm making sense to that far. Ka ungeniambia au ka ungekuja hapo uniambie twende kutoka kwa daktari sijisikii vizuri.
Sawa.
Hapo tunaweza anzia hapo.
Hata mimi venye nilisema I will not air that story kama hujakuja, because lazima nijue whether you are a family na nyi wote mko kitu kimoja, unaona? So
It's unfortunate hata hapa na to an extent naona nikaa, by the way, to an extent hii inafika hapa sababu surely that's something you could have told me in the morning. Na hata ukiniambia asubuhi, daddy pia yeye punguza ulevi. Punguza tu.
Sio ulevi.
Punguza tu. Na kama kuna kitu kingine sema.
Niliamka bila nywele nikasema yaani wewe hujui mambo yenye ilifika kuja kwa akili yangu hiyo asubuhi. Mambo mengi nimefikiria sana by the way.
Baba Brenda, Mama Brenda.
Eh.
So sisi tulikuwa tumekuja hapa juu ya msaada wake, na kama hajapimwa, si Meru si mbali kutoka Nairobi. We can still come back tukishajua kila kitu. So you will allow us to go, lakini kuna njia mingi sana zinaweza fanya mtu hata nywele yake ing'oke. Hiyo thyroid, kuna mtu ameaipaka chemical, ukishika nywele chemical wanga inang'oa nywele. Ushai attempt maybe kupaka chemical kwa nywele?
Ah, hapana. Sasa mtu wa miaka yangu naweza peka chemical za nini? Mama Brenda? Hapana, chemical hapana.
Siku hizi na surely nikuulize, surely, surely tu na mnisikilize tu. Surely haka kapach kadogo hivi ndiko kametuma uite hawa watu.
Sasa unajua sitangoja ikue kubwa ili nianze ku take action.
Na Baba Brenda, by the way nikuulize.
Saa hii akishika inang'oka, ukigusa hapo inang'oka.
Ukishika inang'oka.
Sasa hiyo ing'oki.
Mama Brenda, Baba Brenda, kuna kitu tu nataka kuuliza. Na nikuulize tu.
Ehe.
Nikakwambia, nikwambie nataka kunywa chai.
Yes.
Mi mwenyewe najua kupika chai. Si ndio? Na nikwambie nataka chai. Wewe ukatae na ukatae kabisa kunipikia hiyo chai. Na ukose kunipa hiyo chai. If I'm a sober person, what am I supposed to do?
Well, si unajua kupika chai si ujipikie pia wewe.
True.
Yes.
Samaritan, kuna kitu unaweza shida ukiambilia mtu kitu moja hivi hivi hivi. Hauna sababu na hauna sababu ile ati unataka hii. Na this one can settle all this. Lakini huyu mtu amekwamilia tu staki, staki, staki. You are not giving me the reasons why. Unakataa. Ulikuwa hapa. And sorry, na sitaki kudrag mambo ya jana hapa. Wewe umekuwa hapa.
Yeah.
Tuko hivi watatu. Politely. Hebu nikuulize, unakataa kufanywa DNA kwa nini?
Mama Brenda, sasa mambo ya DNA tumerudisha tena.
Wacha irudi tu. Kwa ufupi tu.
Nidhani mambo tumemaliza.
Shida yako unadhania kila kitu umemaliza, lakini hakuna kitu unamaliza.
Mimi kenye kimenileta hapa leo ni kwa
Don't think eti ninafikiria nimemaliza. Fanya umalize, ujue umemaliza.
Hapana.
Na ionekane umemaliza. We tu just give me one reason why eti ulikataa DNA ifanyike na ukakataa. Hujanipea sababu hata moja. Niambie.
Mimi najua Mama Brenda, hii mambo nilikuwa nimesema iishe.
Sasa unajua ukisema iishe, umesema iishe, iishe aje? Iishe aje?
Unajua hii mambo itaisha aje?
Itaisha tu nikinyamaza tu hivi kama mjinga.
Wewe umetaka DNA ifanywe, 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 ifanywe. Kila wakati umesema DNA ifanywe.
Niulize kwa nini nataka DNA ifanywe.
Unataka ifanywe kwa nini?
Au unakataa ifanywe kwa nini?
Mimi nakataa ifanywe kwa sababu umekataa nione simu yako.
Na mimi nataka DNA ifanywe. Sababu hii moja. Nijue ilikuwaje mtoto mwenye hatuna uhusiano na yeye na hakuna chochote yake yenye inatuhusu Alipewa mali yangu.
Na mimi nikasema hivi, kama hii mambo tunaongea kama mimi nimepitia simu yako ili nijue hii mambo yote inafanyika aje.
Hiyo inanisumbua. Mimi sikukatalia simu yangu kupitia. Sikukatalia. Lakini kuna kitu sitawahi ruhusu hapa. Na hiyo mimi si mwanamke mwenye utaenda hapa eti ile upusi ya kina Brenda, sijui simu ya Godi imesanitiziwa, sijui ya Nyambu, sijui ya nini.
Nini hiyo?
You got into that mess because you were involved with them. Mimi nitaingia hapa sababu niko involved na wao aje?
Pia wewe uko involved kwa sababu wewe ndiye niliacha kwa hii boma. Wewe ni bibi yangu. So, mimi mambo yote
Niambie makosa yenye nimefanya eti sababu niliacha hapa. Get it straight.
mimi nitaka
Kuna siku ilikuja mimi nikasema simu ya huyu inachukua sijui nini.
mimi sitaki maneno mingi leo Mama Brenda.
Only to be involved there.
Hata sio mimi utapatia, utampatia tu simu yako, apitie tu simu yako. Mimi nataka kujua nini hasa inaendelea. Hiyo mambo sasa, hiyo mambo ya DNA tutaongelelea sasa. Kama unataka tuongelee mambo ya DNA.
Haya, nayo mambo ya DNA nitakusaidia bwanangu. Sio ni bwana yangu.
Kabisa.
Sio ni bwana yangu. Mimi sitapita huko kwenye unapitanga chochoro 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 tena kitu ikuja hapa nyumbani. Kilichokuita ni hii. Chenye ulishindwa na kunipa nilijitafutia.
Sikupati vizuri.
Chenye ulishindwa na kunipa nilijitafutia.
What do you mean?
Nilijitafutia.
Usiniambie Mama Brenda, hebu ongea, go straight to the point. Mimi usiniweke na suspense. Nini umekuwa ukijitafutia?
Nilikwambia huyo mtoto afanywe DNA, ulikataa. Then lazima ninge extract kitu yenye itatuma nijue huyo mtoto ni wa nani.
No,
Ati hebu rudia tena Mama Brenda.
That's how I said it.
Ai. So wewe ni umefanya hii kazi?
Na sasa hata I was expecting you utaamka asubuhi at least wewe ndio unyolewe.
Hey. Samaritan. Mi hata sijui.
Sasa hujui nini? Hey, mwalimu huwa mkufunzi bwana.
Sasa ni mambo gani? Si mngeniambia tu niende Nairobi basi.
Sasa nikuulize, uende Nairobi, utaenda Nairobi aje? Huyu mtu amekuwa hapa kila wakati nasema, mi hata nauliza swali moja na yenye ni interest yangu. Mtoto wa Nyambu alipewa mali yangu akiwa nani kwa hii familia? That's all I want to know. Sina shida ingine mimi. Nataka kujua.
So ushafanya DNA?
Nilipeleka. Liko na nini ya nani? Ya Reina yake. Kwa nini Godi na nia anashukiwa kuwa baba mtoto? Mbona yeye anaitikia? Mbona ni huyu tu anakataa?
Na si anaweza fanya kitu mbaya, mimi sikuwa nataka juu sana.
Afanya kitu baya, kitu baya gani? Kwani nimemnyoa kichwa, si ni nywele nimenyoa?
Mama Brenda, hebu ingia kwanza tuongee.
Yes.
Mama Brenda, kaa chini hapo. Nataka uniambie sasa, nani amekupea ruhusa ya kuninyoa bila ruhusa yangu?
Ugeitikia.
Na utaongea.
Ugeitikia.
Nani alikupea ruhusa uninyoe nywele?
Ugeitikia.
Nani alikupea ruhusa?
Ugeitikia.
Hauwezi amini hii maneno nakwambia, lazima uende uninyoe.
Mimi sikukunyoa, kwani nimekunyoa kichwa mzima?
Kwani umeingia hizi makanisa zinafanya watu sacrifice?
Sasa nakusema
Leo nataka kujua ukweli. Mama Brenda.
niache.
Mama Brenda.
Achana na mimi.
Nani amekupea hiyo ruhusa? Nani amekupea hiyo ruhusa?
Ulikuwa unaita watu tena ukuje unitandike hapa mtu.
Kaa chini. Nani amekupea hiyo ruhusa? Unaninyoa nywele bila ruhusa yangu. Unapeleka wapi nywele yangu?
Kama ungepeana mali yangu singekuwa nimekufuata mpaka.
Nywele yangu unapeleka wapi? Na unataka kujua. Unapeleka wapi nywele yangu? Unajua leo utaongea?
Usinigonge tena wewe. Usinigonge tena.
Kaa chini.
Usinigonge tena.
Utanigonga wewe. Kaa chini.
Usinigonge mimi, usinigonge mimi, utanichapa tena mimi.
Leo nataka kujua ukweli.
Niko na kwetu, hebu nifungulie.
Si utoke basi.
Siendi.
Ingia, ingia, ingia.
Sasa mnapigania nini?
Niondoke wewe.
Nataka ukae chini. Kaa chini.
Niondoke.
Nywele yangu umepeleka wapi?
Nywele yangu umepeleka wapi? Kaa chini. Nataka tuambie nywele yangu anapeleka wapi? Ninaamka huku nadhania ni ugonjwa, kumbe hata si ugonjwa. Nywele yangu umepeleka wapi wewe?
Hata kwa kuwa mgonjwa huwezi jua.
Nywele yangu umepeleka wapi wewe? Unaona ile maneno mimi sikuwa nataka. Mimi nafanya everything I can for this family. Wewe usiku unaninyoa nywele. Unaniambia ati nikulewa. Nimelewa wapi?
Kama ungekuwa umelewa ungejua umenyolewa.
Imagine, angalia, nimeamka bila Samaritan, angalia, sina nywele. Mimi hata kichwa inaniuma, nimeanza kufikiria mambo mingi sana. Huyu ni mwanamke wa aina gani sasa?
Wa aina hiyo, ile ukweli yote yenye nitajitafutia mwenyewe.
Mimi nadhania ni mambo mengine, kumbe ni wewe unaninyoa.
Wewe unanibebaga mjinga sana. Unanibeba mjinga na nimekuwa mjinga for so long.
Si nilikuwa nimemaliza hiyo maneno. Hiyo maneno si nilimaliza.
Ulimaliza na Nyambura hukumaliza na mimi.
Mbona ungenikalisha chini uniulize?
Wewe ni mtu unibeba nikiwa mjinga sana.
Nywele yangu unapeleka wapi wewe kwanza? Nataka kujua sana unapeleka wapi nywele yangu.
Within 72 hours utajua nilipeleka wapi.
Sasa unaweza ambia mtu kama huyu nini?
Yeye amekuwa hapo, wewe umekuwa umekikataa kufanya.
Kuja ukae hapa. Nimesema kuja ukae hapa. Na kuja na hiyo simu yako. Na uharakishe. Leo nataka kujua ukweli. Leo lazima hiyo simu yako tupitie leo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,